Ussi Jecha Simai naye atoe ufafanuzi kwa baadhi ya hoja.
Karibu Mheshimiwa Ussi Simai.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kanuni na haki za Bunge naomba kutoa ufafanuzi kwa hoja mbili tatu ambazo zimetolewa zote na Mheshimiwa mjumbe Dr. Pindi Chana. Hoja yake ya kwanza ilikuwa ni hoja kuhusu muda wa kuwasilishwa sura mpya kwa katibu wa Bunge maalumu uangaliwe ni kuanzia wapi. Jibu, zile siku 5 ambazo tumezitaja katika mapendekezo ya kanuni hizi basi zinaanza ile siku ambayo mjadala kamati itaanza. Lakini nyingine katika kanuni hii ya 32(7) alitaka kujua, je, inakuwaje ikiwa baada ya siku 5 mjumbe ataleta mapendekezo ya rasimu ya sura mpya ya rasimu, itakuwaje ikiwa pengine siku ya 15 au siku ya 3 ama siku ya 5 baada ya siku zile 5 kupita, kwamba kwa mapendekezo yetu sisi basi tumeona hakuna haja ya kutoa mwanya huo, iwe imeisha, na kwa sababu kubwa za msingi zilikuwa ni kama ifuatavyo. Moja, mahitaji ya kanuni ni marefu mno. Utaratibu uliopo kwamba mapendekezo yale yapelekwe kwa katibu, lakini katibu yapeleke kamati ya uongozi, na kamati ya uongozi ikiona inafaa basi ipeleke katika kamati, na hatimaye vile vile yaje kujadiliwa katika bunge maalum. Kwa hiyo huu utaratibu uliopo tu wa kikanuni unaonekana kwamba ni muda mrefu. Kwa hiyo tukitaka kuongeza siku nyingine, inawezekana kwamba sura hiyo itashindwa kupelekwa na kujadiliwa katika bunge maalum. Lakini B, sababu ya pili, tunaona kwamba ndani ya siku 5 hizi muda uliotolewa wa rasimu hii ni muda mrefu. Tulipata nadhani siku 70 zilizopita nyuma, lakini tumepumzika miezi miwili, sasa hivi tuna siku za mwisho 60. Kwa hiyo ni siku ambazo zinatosha kabisa kwa waheshimiwa wajumbe kuweza kusoma rasimu kwa undani na kuweza kuona kwamba kuna haja ya mtu kuweza kupendekeza mapendekezo ya ibara mpya, basi ulikuwa we unatosha. Na si ya mwisho, muda wa siku 60 uliobakia ni mchache, na ni vyema kitu chochote kiwe na limitation of time. Tukiacha tu mwanya wa kila siku hii, itakuwa kila mtu analeta mapendekezo, na hiyo ufanisi wa mijadala ya bunge hili utakuwa sio mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya pili ambayo ni ya mwisho inazungumzia kanuni ya 32 hasa katika fasili ya A, 10A na 10B. Mheshimiwa, kanuni hizi zinazungumzia uandikwaji wa taarifa ya kamati husika, ambapo bunge linazitaka taarifa za kamati za wajumbe walio wengi na wachache kuandikwa kwa kufuata mwongozo uliotolewa na kamati ya uongozi ya bunge maalum. Kwa marekebisho ya kanuni ya 32 10B hasa yanataka taarifa ya kamati itakayoandikwa kwa kukiuka mwongozo utakaowekwa kwa mujibu wa fasili ya 10A usikubaliwe. Mheshimiwa Pindi Chana hasa hoja yake ilikuwa anataka kujua kwamba hili maana hautakubaliwa lilikuwa lina maana gani kwa mujibu wa mapendekezo ya marekebisho haya. Kwa hiyo neno haitakubaliwa ilikuwa ina maana kwa taarifa haitapokelewa na pia haitawasilishwa katika bunge maalum. Kwa hiyo mwenyekiti anaweza akaikataa ile, asipokee kabisa, na hatimaye kama haitopokelewa, kwa hiyo haitawasilishwa katika bunge maalum. Mheshimiwa, nikushukuru tena. Baada ya hayo naomba kuwasilisha kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati. Asante sana.
Asante sana. Mwenyekiti Kificho, naomba uhitimishe sasa hoja yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii tena kukushukuru sana kwa kutoa wasaa mzuri kwa kamati ya kanuni ya haki za Bunge kutoa ufafanuzi wa maeneo mbalimbali na kuniita mimi sasa niweze kuhitimisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii Washukuru wajumbe wote waliochangia hoja yetu. Hoja yetu kama nilivyosema kabla imechangiwa na wajumbe kwa kusema moja kwa moja karibu 35, na kimsingi wengi wao wameunga mkono hoja. Na washukuru sana sana kwa kuunga mkono hoja. Ni wachache sana ambao wametoa maoni ya kwa baadhi ya sehemu tu ambazo walikuwa hawaungi mkono. Kwa mfano Mheshimiwa Oluoch ambao majibu tayari yameshatoka juu ya maeneo yale ambayo hakuunga mkono. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzangu kwa kusaidiana kutoa ufafanuzi kwa maeneo mbalimbali. Mimi kuna maeneo machache tu ambayo nataka nitoe ufafanuzi ili hatimaye kupitia kwako Mheshimiwa Mwenyekiti niombe waheshimiwa wajumbe waweze sasa kupitisha marekebisho haya ambayo tumeyapendekeza. Nije kwenye ufafanuzi juu ya hoja ya baadhi ya hoja ambazo Mheshimiwa wajumbe amezitoa, na moja ilitolewa na Mheshimiwa Mansur. Hoja hii ni ile ya wajumbe walio wachache watangulie kutoa maelezo. Jambo hili tulifikia makubaliano kwamba kimsingi wajumbe walio wachache wanakuja kujazia katika maelezo ya kamati yale ambayo hawakukubaliana, na kwa kawaida haya yanakuwa sio mengi. Yaliyo mengi huwa ni ya yale maoni ya wajumbe walio wengi. Tukafikia kusema kwamba kwa kuwa wao watakuwa na maeneo waliotofautiana na wenzao nao sio mengi, basi ingefaa tutoe nafasi ya kwanza kwa kutoa taarifa ile ya kamati ya walio wengi, na baadaye wale walio wachache wajazie katika zile sehemu ambazo wametofautiana na wenzao. Kwa hiyo naona tuendelee na kuwa na utaratibu huo, utaratibu ambao tuliutumia kipindi kilichopita, ila tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyopendekeza kwamba pande zote mbili za maoni ya walio wengi na maoni ya walio wachache wafuate utaratibu ambao utatoa mwongozo wewe mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti, na mwongozo huo inabidi ufuatwe kama vile ambavyo utakuwa umeutoa. Hiyo itasaidia kwamba maoni hayo yatatolewa na pande zote mbili hizo yasiende nje ya hoja ambayo iko mbele yetu ya kutengeneza katiba hatimaye itayopendekezwa kwa wananchi wetu. Jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni lile ambalo alilisema Mheshimiwa Mtutura kuhusu mjumbe ambaye atakuwa amevunja nidhamu na kuweza kutolewa nje. Basi jambo hili aje kuandika na barua ya kusema kwamba hataweza kurudia tena jambo hilo. Wenzangu wamejibu jambo hili kwamba kwa kweli ni jambo zito kidogo, ila taratibu na kwa mujibu wa mapendekezo haya, kila pale ambapo mjumbe atakuwa anaendelea kuvunja taratibu za kanuni, basi mamlaka kwa mujibu wa kanuni zetu hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekupa ili uweze kutoa adhabu pale pale, na hata pale anapoendelea aendelee kupewa adhabu kwa mujibu wa kanuni tulivyojiwekea. Lakini utaratibu kwamba aandike barua kidogo inawezekana ukawa ni mgumu, na anaweza asiandike, na kwa kweli itakuwa ni vigumu kuja kusema kwamba sasa nini tufanye kama hakuandika barua kama vile ilivyoombwa. Hoja nyingine ilikuwa ni ya Mheshimiwa Ali Omari ambaye hii Mheshimiwa Manda alikwisha itolea ufafanuzi na sina haja ya kuongeza maelezo. Kwa upande wa Mheshimiwa Mahmud Mohamed Musa, yeye alipendekeza kwamba baada ya kamati ya uandishi kumaliza kazi yake na kuwasilisha hapa, basi mjadala uwe unaendelea. Kimsingi mjadala wenyewe ni suala lile ambalo itakuwa halikuingia katika uandishi kiasi cha kwamba tuweze kuiomba kamati ya uandishi ikaliangalie upya ili kuhakikisha yote yale ambayo yamejadiliwa hapa na mengine yalitoka kwenye kamati yanaingia katika maandishi na yasije yakaachwa baadhi yake. Kwa hiyo mjadala wenyewe sio utakuwa kwa kufungua tena mjadala upya, hapana, ila itakuwa ni kuhakikisha kwamba yale ambayo yamejadiliwa ndani ya ukumbi huu na yale hasa ambayo yametoka katika kamati yatakuwa yanaingia katika maandishi kwa utaratibu ambao Mheshimiwa Mwenyekiti utakuwa umeelekeza juu ya kamati hiyo uandishi waandike nini, yaani drafting instructions zitakuwa zimetolewa mapema kwa kamati ya uandishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la mwisho ni suala la mjumbe Mheshimiwa Hamis Dambaya ambaye yeye ameunga mkono kwamba lazima kuwe na utaratibu wa mjumbe mwenyewe kutia saini mahudhurio na kusio na utaratibu wa mtu mwingine au mjumbe mwingine kumsainia mjumbe huyo. Jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, limekuwa lalamikiwa kwamba wapo baadhi labda watendaji, hatukuwa tunafahamu hivyo, lakini najua kwamba utawala unafanya kazi kutafuta watendaji ambao wanatilia saini waheshimiwa wajumbe juu ya mahudhurio. Sasa najua utawala unafanya kazi hiyo, na kama itagundulikana kuna mtendaji yoyote au hata mheshimiwa mjumbe ambao sifikirii kama itatokezea hivyo, kuweka kumtilia saini katika mahudhurio, kwa kweli itakuwa hilo jambo halikubaliki, na tunaomba mheshimiwa wajumbe kila mmoja kama tulivyopendekeza iwe anaitia saini yeye mwenyewe katika karatasi ambayo katibu itakuwa ameweka kwa ajili hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi mambo tayari yalikuwa yanajirudia rudia, na kwa kweli ndio maana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti akasema sasa ipo haja ya kufunga mjadala huu. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waheshimiwa wajumbe wakubaliane na marekebisho ambayo tumependekeza kwa bunge hili, na naomba sasa kutoa hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Asante sana waheshimiwa wabunge. Hoja iliyopo mbele yetu ni ya kuzifanyia marekebisho kanuni 12 zilizopo katika maelezo ya mwenyekiti wa kanuni. Namshukuru sana kwa niaba yenu yeye na wenzake wanakamati kwa maelezo yenye ufasaha mzuri kuhusu mliouliza. Hoja hiyo imekwishaungwa mkono. Utaratibu wake wa kuipatia uamuzi unaelezwa katika kanuni ya 37(1) ambayo nitainukuu. Inasema hivi: bila kuathiri masharti ya sheria na kanuni hizi, utaratibu wa bunge maalum kufanya uamuzi itakuwa ni kwa mwenyekiti kulihoji bunge maalum na kupata uamuzi wa bunge maalum utakaotokana na wingi wa idadi ya wajumbe kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa katika kanuni hizi. Kwa maana nyingine, kama mnakumbuka siku za nyuma, tunapoamua juu ya kanuni, uamuzi ule sio sawa na uamuzi kuhusu rasimu ambayo ndio inahitaji tugawike katika theluthi mbili ya kila upande. Huu ni uamuzi tu kuhusu kanuni ambao unatawaliwa na kanuni hiyo niliyowasomea. Na kwa msingi huo basi, kwa sababu mwenyekiti wa kamati ya kanuni amekwisha wasilisha hiyo hoja yenye azimio linalotaka tuweze kukubali kubadilisha hizo kanuni, na hoja hiyo imeungwa mkono. Sasa kwa mujibu wa kanuni ya 37(1) nitawahoji.
Wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Naona asiyeafiki ni mmoja tu. Kwa hiyo nashukuru kulitangazia bunge maalum kwamba mabadiliko ya kanuni yaliyoletwa leo tarehe 5 mwezi wa 8 yamepitishwa na hili bunge maalum, yataingizwa sasa katika orodha, na nilielekeza tangu awali sasa tujipatie vitabu, vijitabu, badala ya kutembea na karatasi nyingi namna hii, basi secretariat iandae kijitabu, kwa sababu hatutarajii kufanya mabadiliko mengine ya kanuni. Waheshimiwa wabunge, kabla hatujafika mwisho wa shughuli zetu kwa leo, nina matangazo kama ifuatavyo. Kwanza ni kuwakumbusha kwamba baada ya kupitisha kanuni kwa mujibu wa ratiba tuliogawiwa, sasa tuna kazi ya kujadili rasimu katika kamati zetu 12 kuanzia kesho saa 3 asubuhi. Kumbi zitakuwa zimekwisha pangwa, nadhani matangazo yapo, sikuletewa hapa mezani, lakini nadhani katibu atakuwa amefanya utaratibu kuweka kwenye sehemu mbalimbali mnazopita waheshimiwa wabunge, ili mjue kamati ipi inakwenda katika ukumbi upi. Na sasa hivi watumishi wa bunge wa secretariat wanaweka nyaraka zote na nyenzo za kuwawezesha kupitia hiyo rasimu bila matatizo yoyote. Na mtaona hapa katibu mwenyewe hayupo, anasimamia kamati ndogo inayofanya hiyo kazi, ili kesho mtakapoanza kusiwe na matatizo ya kiutawala. Muifanye kazi hiyo bila bugudha yoyote. Ila nahitaji kuwakumbusha yafuatayo. Kazi hiyo itafanyika kwa muda wa siku 16 kuanzia kesho hadi tarehe 27 mwezi wa 8, na mwezi huu, ukiondoa zile sikukuu. Sasa hiyo ni hiari yenu wenyewe. Kuna siku ambazo pengine mtakuwa mmeunda kamati ndogo kuzama kwenye swala fulani, kwa hiyo si vibaya kufanya kazi Jumamosi kwa kamati ndogo ama kadhalika. Naam, mwenyekiti wa kanuni,
Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani sana. Hii ndio katika pale ambapo tulisema kwamba ulimi uliteleza. Katika kamati zile, kamati ya kwanza hadi kamati 12, muda ambao umepangwa kwa ajili ya mjadala pale ni siku 15 na sio 16. 16 itakuwa ni katika plenary hapa ukumbini.
asante sana kwa hilo. Hata mimi niliweka hapa, kumbe sikuiondoa sikukuu ya 8/8. Ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo ni siku 15 kuanzia kesho hadi siku 15 za kazi kuanzia kesho hadi tarehe 27. Baada ya hapo kwa siku tatu, tarehe 28 Agosti hadi tarehe 1 Septemba, kamati zinatakiwa ziwe zinakamilisha rasimu zao sasa za katiba. Sasa sekretariat inakushaurini kwamba mzitumie sekretariat ndogo zilizomo katika kila kamati kuanza kuandika zile sura, kwa sababu mkisubiri hadi tarehe 28 itakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo twende tunakamilisha zile sura tunazozungumza na kuzipatia maamuzi, basi sekretariat ndogo mlizonazo, na niwaarifu tu kwamba tumeongeza idadi ya wataalam katika kila sekretariat ndogo ili kurahisisha kazi ya kukamilisha uandishi wa zile sura katika kila kamati, kwa kamati zetu zote 12. Kwa hiyo kazi hiyo nayo iende sambamba na kujadili yale mapya, lakini pia kuyapitisha yale ambayo yatakuwa yamekwisha haririwa na kufanyiwa marekebisho.
Aidha, kwa mujibu ya kanuni 32(2) tuliorekebisha hivi punde, kamati zitapaswa kujiwekea utaratibu wa kujadili sura za rasimu na sura mpya. Wenzetu hapa mmewasikia 201 wanayo mapendekezo ambayo yatagusa maeneo ambayo wao ni wawakilishi. Kwa hiyo kipindi hiki pia kitumike kupendekeza hizo sura mpya. Tusizame tu katika rasimu kama ilivyo, halafu tukashtuka huko mbele tukajaribu tena kuleta sura mpya. Kuna muda, na muda uliopangwa kwa ajili ya kuleta sura mpya ni kuanzia kesho hadi tarehe 13 Agosti, siku 7. Na inafanyika hivi ili sura mpya hizo ziweze kugawiwa katika kamati zote 12 na wapate muda wa kuweza kuzitafakari na kuzijadili. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kupokea tu sura mpya hadi mwisho wa zoezi, kazi itashindikana. Kwa hiyo mwisho wa kupokea sura mpya ni tarehe 13 mwezi huu, ambayo ni siku 7 kuanzia kesho. Wale wote wanaopendekeza sura mpya basi watumie fursa hiyo. Na wakumbusha waheshimiwa wabunge mahudhurio. Sasa kazi ni nzito, tunapitia sura zote. Kwa hiyo mahudhurio yanapokuwa hafifu, hayana akidi au yanaanza wamechelewa ndani ya kamati, inakuwa ni shida. Mkumbuke pia kwamba kwa utaratibu mpya tuliouweka, mahudhurio kwenye kamati pia yanaangaliwa kwa utaratibu ule wa kuweka sahihi. Kwa hiyo tafadhalini, kazi hii ni muhimu, tufanye hima tuweze kuifanya vizuri. Na ili wanakumbusha sekretariat, hii kusainiana hairuhusiwi kabisa. Mtu asiseme rafiki yangu yupo kaenda Dar es Salaam basi mimi namsainia, ni kosa, wala hairuhusiwi. Kila mmoja wetu atasaini mahudhurio yake mwenyewe. Tangazo jingine ni kwamba wabunge, waheshimiwa wabunge na wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi wanaombwa kuingia katika kikao kitakachofanyika katika ukumbi wa NEC pale White House Dodoma mara baada ya shughuli hizi leo. Tukiahirisha tu waende, kuna mashauriano mafupi lakini muhimu sana, na hii nimeletewa na Mheshimiwa Salmin Awadhi Salmin, katibu wa wabunge na wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa wabunge, mwenyekiti wa Bunge Sports Club, yale Bunge la Jamhuri, ameomba niwatangazie waheshimiwa wabunge na wengine wabunge wa bunge maalum kwamba siku ya Ijumaa tarehe 8 Agosti kutakuwa na mechi kabambe ya waheshimiwa wabunge baina ya wabunge wapenzi wa Simba na wabunge wapenzi wa Yanga kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Hivyo basi ni kunogesha ile sherehe ya wakulima 8/8. Hivyo basi mwenyekiti wa Bunge Sports Club Mheshimiwa Idi Azan anawaomba waheshimiwa wabunge wana michezo wakutane kesho tarehe 6 Agosti saa 7 mchana kwenye ukumbi wa Pius Msekwa kwa ajili ya maelekezo na kupokea stahili za safari hiyo. Dar es Salaam ni ghali kidogo, huwezi kuchomoka tu kutoka Dodoma ukajiendea tu hivi hivi. Kwa hiyo msikose saa 7 kuhudhuria ili kuweza kesho saa 7 ukumbi wa Pius Msekwa. Sasa nimearifiwa pia, sijui kama hili ni rasmi, lakini Mheshimiwa mwenyekiti amelileta. Pande zote mbili zimeteua kamati za ufundi. Mimi sielewi ufundi wa kufanya nini, lakini kamati ya ufundi ya timu ya Yanga ya wabunge wa Yanga inaongozwa na Mheshimiwa Mwanahamis Kasim Said wa viti maalum Kusini Pemba. Kamati ya ufundi ya Waheshimiwa wachezaji wa bunge wa timu ya Simba, kamati yao ya ufundi inaongozwa na Mheshimiwa Sharif Nasir, mbunge wa Korogwe. Kwa hiyo tutaona hapa kati ya Pemba na Korogwe, nadhani kazi itakuwa ngumu sana hapa. Waheshimiwa wabunge watakaopenda weekend hiyo kwenda nani, basi waiarifu ofisi ya katibu ili taratibu ziweze kufanyika. Baada ya matangazo hayo, na kuombeni sasa tusimame kwa dua ya kushukuru. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, tunashukuru kwa kutuongoza katika kikao hiki tukaweza kujadili kwa dhati mambo yaliyoletwa mbele yetu leo na kufanya maamuzi sahihi kwa manufaa ya watu wote na ustawi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba tunapotoka katika ukumbi huu utupe ulinzi wako na utujalie baraka zako. Amin. Sasa waheshimiwa wabunge maalum, na ahirisha shughuli za bunge hadi hapo tarehe, samahani kidogo ratiba, tarehe 2 siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2014. Na nifahamishe tu kwamba kutakuwa na utaratibu wa kamati zote kutoa taarifa zao kwa waandishi wa habari, tutawatangazia ili isionekane kipindi hiki tumepiga mbizi haijulikani nini kinaendelea. Kwa hiyo tutatoa utaratibu huo. Basi nawashukuru kwa kazi yenu kwa leo, asante sana.
Tangazia mataifa yote ya Jumuiya ya Madola yote, Tanzania hiyo sasa imefika. Tangazia mataifa yote ya Jumuiya ya Madola yote, Tanzania hiyo sasa imefika.
Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika. Maadhimisho ya sherehe za wakulima 88 tarehe mosi hadi tarehe 8 Agosti 2014. Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika inawaalika wakulima, wafugaji, wanaushirika na wadau wote wa sekta ya kilimo nchini kwenye maadhimisho ya sikukuu ya wakulima 88 ya mwaka 2014 ambayo ni ya 21 tangu kuanzishwa kwake. Sherehe za mwaka huu kitaifa zinafanyika mjini Lindi katika uwanja wa maonyesho ya kilimo wa Ngongo uliopo kilomita 20 kusini mwa mji wa Lindi na kilomita 80 kutoka mji wa Mtwara.
Maadhimisho hayo yatafanyika kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 8 Agosti 2014 kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 11 jioni. Sambamba na maadhimisho ya kitaifa mkoani Lindi, maadhimisho ya kikanda yataendelea katika kanda ya kati, uwanja wa Nzuguni mjini Dodoma, kanda ya mashariki, uwanja wa maonyesho ya kilimo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere upo eneo la Tungi, Morogoro. Kanda ya nyanda za juu kusini, uwanja wa maonyesho ya kilimo wa John Mwakangale upo eneo la Uyole, Mbeya. Kanda ya kaskazini, uwanja wa maonyesho ya kilimo wa Themi upo eneo la Njiro, Arusha. Lengo la sikukuu hii ni kuwatambua na kuwaenzi wadau wakuu wa sekta ya kilimo ambao ni wakulima, wafugaji, wanaushirika, wasindikaji wa mazao ya kilimo, mifugo na maliasili kwa mchango wao mkubwa wanaotoa katika kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Kauli mbiu ya sherehe za Nane Nane mwaka huu ni matokeo makubwa sasa, kilimo ni biashara. Kauli mbiu hii imechaguliwa baada ya kutafakari kwa undani suala zima la umasikini na nafasi ya kilimo cha mazao, ufugaji, ushirika na hifadhi ya mazingira zinavyoweza kuchangia katika harakati za kutokomeza umasikini. Wote mnakaribishwa. Tangazo hili limetolewa na Sofia Kaduma, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika.
Movement, the color of life. Star Times, Sport 2.
Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 5 mwezi huu wa 8 mwaka 2014, maonyesho ya Nane Nane yameingia siku yake ya 5. Niko katika viwanja hivi vya Ngongo hapa mjini Lindi tukiwaletea mambo muhimu katika maonyesho haya. Karibuni. Halikadhalika, baada ya kipindi hiki kitakuja cha pili ambacho nitakuwa niko Dodoma katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni kukuletea mambo ya kule Dodoma, na yakimalizika ya Dodoma nitakuwa Morogoro kukuletea mambo yanayoendelea katika uwanja ule wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mwisho kabisa Arusha kule Temi Hill kuwaletea mambo yanayoendelea katika Nane Nane kanda ya kaskazini Arusha. Pasco Mayalla, karibuni. Mambo mengi kuhusiana na uvuvi au idara ya uvuvi. Leo tunaingia idara ya mifugo na kuna ofisa atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Abdalla Temba, ni afisa mifugo mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi.
Bwana Temba, hapa mmetuletea nini upande wa mifugo?
Katika hii sekta ya mifugo, katika nane nane hii hapa uwanja wa Ngongo, tumeleta machapisho ya aina mbalimbali, tumeleta mifugo tunayo ya kuonyesha, pia tuna vielelezo mbalimbali ambavyo vinahusiana na mifugo, na hivi vimeletwa pia kama wizara, mambo yanayofanywa na wizara. Pia tuna wakala wetu pamoja na taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi. Pia tuna wadau wetu pia ambao nao wameleta bidhaa pamoja na mambo wanayoyafanya yanayohusiana na mifugo.
Basi watazamaji, niwaingize ndani ya haya mabanda moja baada ya jingine kuweza kusikia wametuletea nini, tukianzia na hapa kuna ofisa namuona Tanzania Animal Welfare Society, na kuna mambo mengi mengi kuhusiana na wanyama. Jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Dr. Thomas Kahema, ni mkurugenzi wa shirika la TAWESO, shirika la kutetea ustawi wa wanyama nchini.
Hapa kwenye Nane Nane mmetuletea nini nyinyi shirika la TAWESO?
Hapa tumekuja kuonyesha jinsi gani tunaweza tukahudumia wanyama wetu kwa ustadi na jinsi gani wanyama wetu wanaweza kuchangia katika pato la taifa na kumhudumia kila mfugaji kwa namna ambayo anafuga mnyama bila kumuumiza, bila kumtesa.
Ndo tunaanzia sasa idara ya utawala. Hebu tusikie tu majina ya watu wa kikosi kazi cha ndani ya idara ya utawala.
Mimi naitwa Leokadia Mkira, ni mtaalamu wa masuala ya sera.
Mimi naitwa Richard Patrick Itaba, niko TAWESO.
Asha Mgala ni afisa utumishi.
Afisa utumishi Shamgala. Asante sana. Hebu tueleze kidogo Shamgala, mmewaletea nini kwenye Nane Nane hii?
Kwa kweli sisi kama wizara tumekuja na vitu vingi vingi, ikiwemo huduma hizi ni sheria za kazi. Kwa hiyo mtu ataweza kufahamu umuhimu wa kazi, anaweza kufahamu vitu ambavyo vinamguide katika kazi. Pia tuna kitabu cha huduma kwa mteja Huu ni mkataba wa huduma kwa mteja ambao inaonyesha makubaliano kati ya wizara na wateja wake, pia kati ya wizara na wadau. Kwa hiyo inaonyesha ubora wa huduma tunazozitoa pamoja na viwango ambavyo tunaamini kwamba vitakidhi mahitaji ya wateja wetu pamoja na wadau wetu.
Na imetokea bahati nzuri, ofisa utumishi pia ni Miss Miss. Watu wasifikiri ma Miss Miss ni kwenye urembo peke yake. Ukisoma vizuri unapata kazi nzuri ya maana. Labda hamna watu ofisini wa maofisa wa serikali hawakusumbui sumbui. Hawasumbui.
Hapana, heshima, adabu, kazi tu.
Heshima adabu. Kuna ofisi nyingine sisi tungeshindwa kufanya kazi na sio mchezo. Nimeingia kwenye kitengo kingine. Ukiingia kwenye kitengo napokelewa na machapisho, majarida, vipeperushi pamoja na mabango makubwa mbalimbali, likiweko linalokuambia bidhaa zitokanazo na usindikaji wa maziwa, alafu hatua muhimu za mfumo wa utambuzi na usajili na ufuatiliaji mifugo Tanzania, hali kadhalika Tanzania Livestock Identification and Traceability System TANLIS. Kuna maofisa watanitambulisha majina.
Mimi kwa jina naitwa Felista Kimario, nafanya kazi idara ya utafiti, mafunzo na huduma za ugani. Nashughulika na masuala ya Farmers Education and Publicity, kwa hiyo elimu kwa wakulima.
Kwa jina naitwa Leonida Lutakumwa, niko idara ya utafiti, ugani na mafunzo.
Hapa mmewaletea nini watu kwenye Nane Nane hapa Ngogo?
Hapa tulichowaletea ni elimu kwa sehemu mbalimbali. Kikubwa kwa sababu ni siku ya wakulima na wanaohusika ni kule vijijini na kidogo mijini ambao wanajitahidi kufanya shughuli za kufuga. Kwa hiyo tumewaletea, tuna machapisho mbalimbali hapa ambayo yanahusu ufugaji bora wa ng'ombe. Pia tuna ufugaji bora wa samaki, ingawa vipeperushi vya samaki haviko hapa, viko kwenye idara ya uvuvi.
Nimeingia idara ya uzalishaji mifugo na masoko, kwenye banda lao hapa mbele pia nao wana vipeperushi, alafu wana vitu kama mbegu mbegu, hata sijui niseme ni vitu vya namna gani. Kuna maofisa watanitambulisha majina.
Mimi naitwa Isuja Ramadhani na ninahusika na habari ya uzalishaji mifugo kwa njia ya chupa. Sisi kwenye kituo chetu tunazalisha mbegu bora za madume bora. Kama unavyoweza kuona kwenye hizi picha, kuna madume wazuri ambao tunakusanya mbegu na kuhakikisha kwamba zinawafikia wafugaji kote nchini Tanzania.
Tumetoka katika kile kitengo pale mbele kikizungumzia haki za mifugo. Hawa mnavyokusanya mbegu zao mnawatendea haki kweli, au kwa ajili ni maendeleo basi pia ni haki?
Tunawatendea haki kwa sababu kama madume wako wachache hawezi kufika nchi nzima. Kwa hiyo tunachukua mbegu zao tunasambaza nchi nzima. Kwa hiyo tunatenda haki, maana tunahakikisha kwamba mbegu zinafika kila mahali.
Na watu wanawezaje wakapata hizi huduma sasa za madume bora? Unaweza ukaona ile midume minene kabisa.
Hapa nchini Tanzania kuna vituo kama 6 kilichoko Kibaha, Usa River, Dodoma, Mwanza, Lindi, Sao Hill, Mbeya na Katavi. Huduma hizi zinafika huko na kuna mbegu ambazo zinafika huko.
Asante sana, nashukuru sana. Niko sehemu ambayo ina vimifuko vina vitu kama mbegu mbegu au sijui ni vitu vya namna gani. Kuna ofisa atanitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Naftali Elieza. Hapa nahusika na uzalishaji wa mbegu za malisho kwa ajili ya mifugo.
Kwa hiyo hizi ni mbegu za malisho.
Kwa ajili ya mifugo, ya mbegu za malisho kwa ajili ya mifugo.
Kwa hiyo sasa hivi watu wanapanda mpaka majani kwa ajili ya kulisha.
Tunapanda mbegu za malisho kwa ajili ya mifugo kwa sababu kuna matatizo mengi yanatokea kati ya wakulima na wafugaji. Sasa tumeona ili kutoka kuachana na hilo tatizo lililopo ambalo linawakabili kati ya wale wafugaji na wakulima, inabidi tumeona ili wafugaji wasiwe wanaenda kwenye maeneo ya wakulima ili waweze kupanda malisho yao kwa ajili ya kuwalishia wanyama wao.
Safi kabisa. Nimekuja idara ya huduma za mifugo, kuna maofisa watanitambulisha majina.
Jina langu ninaitwa Joyce Dafa, afisa mifugo mkuu. Niko kwenye idara hii ya huduma za mifugo ambapo tunashughulikia udhibiti wa magonjwa na wadudu wanaoambukiza na sheria ambazo zinasimamia pia udhibiti wa magonjwa.
Kwenye banda lenu watu wakija, mmewaletea kitu gani hasa?
Tumewaletea elimu ya kujifunza kujikinga na magonjwa ambayo yanaambukizwa kutoka na wadudu kama mbung'o, magonjwa pia ambayo yanaambukizwa pamoja na kupe na kuyakinga ili kuweza kufanya ufugaji wenye faida, na pia waweze kupata elimu ya magonjwa ambayo Yanatokana na wanyama tunaofuga katika jamii kama mbwa. Kwa hiyo tunafundisha jinsi ya kujikinga na kichaa cha mbwa na pia kuwapa tahadhari ya ugonjwa wa mafua ya ndege, kwa sababu familia nyingi zinafuga kuku.
Kuna ofisa mwingine hapa atanitambulisha jina.
Mimi naitwa Dr. Caroline Urono, natokea Baraza la Usajili Vetenari. Sisi tunahusika na sheria zote ambazo zina guide wale wote waliosomea taaluma ya mifugo, nikimaanisha madaktari wa mifugo na wasaidizi wake. Kwa
Wewe ni daktari kabisa kabisa, daktari haswa.
ndio
Bwana, madaktari siku hizi sio mchezo. Asante sana. Kwa hiyo umesema shughuli zenu ni nini hasa?
tunashughulika na sheria ambayo inawaguide wale wote waliosoma taaluma ya mifugo, yaani madaktari ambao wanahusika na kutibu mifugo pamoja na wasaidizi wake, yaani waliosoma certificate na diploma. Kwa hiyo tunashughulika na kusajili mtu yeyote. Sheria inasema kabla hajatoa huduma za mifugo lazima asajiliwe na ile baraza, lazima tumtambue na tumpe cheti.
Ni kama ile baraza la madaktari wa kawaida, kuona nyinyi wa mifugo mna baraza lenu.
Hata engineering nao na mabaraza yao, professional nyingi duniani zina mabaraza yao. Kwa hiyo ni Baraza la Usajili Veterinary Tanzania.
Jamani, inatia moyo sana. Nyinyi wasichana wengine warembo, msije mkafikiria kwamba sekta za wasichana ni jikoni tu au ni kwenye urembo ama vile vikazi vilaini laini vya kuuza maduka. Wadada hawa, daktari wa mifugo, ukiona pilika zinazofanyika kwenye kumdunga ng'ombe sindano, lazima mtu awe mtu wa shoka shoka hivi. Sasa ndio hawa mnaowaona sasa. Kwa hiyo wengine pia igeni mifano hii. Bado tuko kwenye kipindi hiki cha Nane Nane na PPR kwenye wizara hii ya mifugo na maendeleo ya uvuvi au maendeleo ya mifugo na uvuvi, na nimeingia kwenye wakala wa maabara ya veterinari Tanzania. Hii wakala wa maabara mnaweza mkaona kuna vitu kama vya kimaabara maabara. Kuna ofisa atanitambulisha jina lake.
Naitwa Dr. Geoffrey Omach, ni mtafiti wa magonjwa ya mifugo katika wakala wa maabara veterinari Tanzania.
Eleze kidogo hii wakala wa maabara ya veterinari Tanzania nini, na hapa mmetuletea nini kwenye Nane Nane hapa uwanja wa Ngongo hapa Lindi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Wakala wa maabara veterinari Tanzania ni wakala ambayo imeanzishwa kwa lengo la kufanya mambo mbalimbali, na moja tunahusika na utambuzi wa magonjwa ya mifugo kwenye maabara. Wanyama wetu wanakuwa wanadhurika na magonjwa, kwa hiyo sampuli zinaletwa katika maabara na sisi tunatambua hayo magonjwa. Lakini pili, tunahakiki ubora wa vyakula vya mifugo ambavyo mifugo yetu inalishwa huko. Wawe ni kuku, wawe ni ng'ombe au wanyama tofauti. Basi watengenezaji wakishamaliza wanaleta sampuli ya vile vyakula na tunahakiki kama vina ubora kabla havijaweza kulishwa kwa wale wanyama. Lakini vile vile tunazalisha teknolojia ambazo zinadhibiti magonjwa ya mifugo. Na moja teknolojia hiyo ni chanjo. Na hapa tumewaletea chanjo ya ugonjwa wa mdondo inayodhibiti ugonjwa wa mdondo kwenye kuku. Hiyo chanjo inapatikana na tunaiuza hapa, kwa hiyo tunawakaribisha wafugaji waweze kufika na kujipatia chanjo hiyo. Lakini vile vile kuna teknolojia mbalimbali kwa ajili ya uchunguzi kwenye maabara. Kwa hiyo tunawakaribisha wafugaji waje wajionee namna gani tunatumia teknolojia hizo kutambua magonjwa ya mifugo katika maabara.
Nimeingia ndani ya hili banda hili la wakala wa maabara ya veterinari, na hapo naona mbegu mbegu mbalimbali, au sijui ndio vyakula vyenyewe vya mifugo hivi, maana vingine vimeandikwa mashudu, chokaa, damu, mambo mengi siyajui. Kuna mtaalamu atanitambulisha jina.
Kwa jina kama nilivyojitambulisha, naitwa Evelyn Mfuru, ni afisa utafiti ninayefanya kazi katika wakala wa maabara ya mifugo katika kitengo cha wanyama na lishe. Kama tulivyoelezwa na dokta kwamba moja ya shughuli ambazo tunafanya katika maabara yetu ni kuhakiki ubora wa vyakula vya mifugo. Hizi ni sampuli mbalimbali ambazo wateja wanaleta kutoka kwa mkulima mmoja mmoja, kutoka kwa hawa wanaotengeneza vyakula, kwa mfano kama Falcon na watu wengine ambao wanauzia wafugaji kuleta kwetu, na watu wengine kama masuppliers. Ukiangalia hapa kuna sampuli za aina mbalimbali kama za viwandani, kuna grower starter, kuna pellet na hivi vingine ambavyo ni vichanganyiko vya chakula. Kinachofanyika unapokuja kwetu, tunapima ule mchanganyiko au ni ingredient moja moja, tunakueleza ni nini kilicho kasoro na uongeze kitu gani, na vile vile tuna huduma ambayo tunakusaidia wewe jinsi ya kuchanganya kile chakula chako. Mfano mtu mwingine anafuga kuku wa mayai au kuku wa nyama, lakini hajui achanganye nini, alishe tu pumba au alishe tu nini, hafahamu. Kwa anapofika pale ofisini kwetu, baada ya kujua chakula anacholisha mnyama wake, sisi tunakianalyze na kuangalia ubora wake, then tunamshauri kwamba katika chakula chako ongeza kitu fulani na punguza kitu fulani ili kuleta matokeo bora katika ule mfugo wake.
Kama kuku wa nyama awe mzito kwa muda mfupi na kumletea matokeo mazuri. Kama kuku wa mayai apate mayai bora na yaliyo mazuri, kwa sababu mayai sio mayai tu, kuna mayai bora pia. Kwa hiyo mfugaji anapofika kwenye eneo letu sisi atapata mambo mengi mazuri ambayo yatamsaidia katika ufugaji wake. Kwa hiyo tunamkaribisha sana mfugaji atutumie, na wale maprosesa wanaotengeneza vyakula waje wahakiki vyakula vyao ili kuwauzia watu pia chakula ambacho kina ubora.
Nimeingia eneo lingine kwenye hii maabara ya veterinari Tanzania, na hapa naona kuna vitu kama vya kimaabara maabara hivi, kwa sababu kuna vitu vingine hata sijui niseme ni vitu vya namna gani, lakini viko kama vile vitu vya kihospitali hospitali na vifaa, na mpaka kuna sijui ndo type za nzi mbalimbali. Kuna wataalamu watanitambulisha majina.
Asante sana. Mimi kwa jina nafahamika kama Benson Lucas, nipo kama veterinary laboratory technician upande wa wakala wa maabara Tanzania kama ama TVLA.
Mimi kwa jina naitwa Rose Jeni Moshi, ni wakala wa maabara Tanzania, niko kwenye kituo cha taasisi ya kuzalisha chanjo Tanzania, tuko Kibaha. Kwa hiyo sisi ndo tunashughulika na uzalishaji wa chanjo hizi za I2.
Mimi naitwa Ali Omari Fusa, ni afisa ndorobo msaidizi daraja la kwanza, anatoka katika kituo cha TVLA Tanga. Tumekuja na kutangaza shughuli zetu za utafiti wa ndorobo kama hao unaoona hapo mbele yetu. Ni wadudu hatari sana ambao wanasababisha magonjwa ya mifugo na gana kwa wanyama na malale kwa binadamu. Kwa hiyo tunatumia teknolojia mbalimbali katika kuwaangamiza na kuwa control. Pale mbele mnaweza mkaona baadhi ya mitego yetu ambayo huwa tunaitumia katika kucontrol hao ndorobo. Tunaitumia mitego kuweza kujua eneo fulani la ndorobo kiasi gani na pengine ni aina gani. Baada ya kujua hivyo, tunatumia zile targets ambazo tunachanganya na dawa ambazo baadaye kama kuna ndorobo akija akitua katika vitambaa vile vyenye dawa wanakufa. Kwa hiyo vitambaa vikiwa vingi katika eneo fulani ambalo na ndorobo wengi, hatimaye katika eneo hilo kunakuwa na usalama kabisa wa ndorobo na wanyama wanakuwa kwenye amani kabisa.
Tukija kuzungumzia hizi chanjo, na tumeambiwa mmeleta mpaka chanjo za mdondo, hebu zizungumzie kwa kifupi, na wakulima watazipataje, wafugaji wa kuku, ili waje wakakimbilie chanjo zao za mdondo hapa kwenye banda la Wizara ya Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi au Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi.
Wakulima kama watakuwa wanazihitaji chanjo wanaweza wakazipata hapa kwenye banda letu la wakala wa maabara wa mifugo, na kama watazihitaji baada ya sisi kuondoka kwenye uwanja huu watakuwa wanazipata kwenye senta za wakala wa maabara Tanzania nzima. Tutakuwa tunazipeleka ili waweze kuzipata kwa urahisi.
Jamani, wale wakazi wa Lindi, Mtwara na vitongoji vyake, kuku wenu wanaugua mdondo? Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi wameleta chanjo ya mdondo hapa kwenye viwanja hivi vya Ngongo, mje mchukue chanjo zenu. Nimeingia kwenye banda la wakala wa vyuo vya mafunzo ya mifugo LITA. Kwenye banda hilo unakuta tu hapa kuna vipeperushi na machapisho, maofisa watanitambulisha majina.
Mimi kwa jina ni Heriel Mahinda Mchome, ni meneja wa utafiti na ushauri katika wakala ya vyuo vya mafunzo ya mifugo. Na mwaka huu tumeshiriki hapa Lindi kitaifa, lakini pia tumeshiriki katika kanda zingine zile za Mbeya, Arusha, Dodoma na hata Morogoro. Sisi ni taasisi ambayo inajishughulisha na kuelimisha pia na kufanya tafiti na kufanya ushauri katika sekta hii ya mifugo, na hasa malengo hasa tunapo tizama kauli mbiu ya matokeo makubwa sasa na kilimo ni biashara, na kule Dodoma tunasema kilimo na mifugo ni biashara. Sisi kama wakala tunaongeza udahili wa wanafunzi hadi ifikapo 2016 hadi kufikia wanafunzi 5,000 kutoka 3,000. Kwa hiyo tunaongeza na tunaongeza pia majengo na vitu mbalimbali ambavyo vinawezesha mafunzo yawe bora na hasa kwa ajili ya kuweza kumkwamua mfugaji na kuongeza kuimarisha sekta hii ya ufugaji hapa Tanzania.
Na kabla tujaingia kwenye mifugo yenyewe haswa, hapo pembeni niko kwenye bodi ya nyama Tanzania. Kuna maofisa watanitambulisha majina.
Naitwa Paulo Meru, nafanya kazi na bodi ya nyama.
Naitwa Emmanuel M. Kiogo, nafanya kazi na bodi ya nyama.
Naitwa Jackson Matandu, nafanya kazi na bodi ya nyama.
Kwa majina naitwa Jeremiah Temu, ni afisa mifugo mkuu anayesimamia utafiti wa masoko Bodi ya Nyama.
Bodi ya nyama ni nini na hapa mmetuletea nini?
Bodi ya Nyama ni chombo cha wadau kilichoundwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2006 kwa ajili ya kusimamia tasnia ya nyama na uzalishaji wa nyama kwa ajili ya biashara. Leo hii tukizungumza kauli mbiu yetu matokeo makubwa sasa, kilimo na mifugo ni biashara, tunahimiza wafugaji kuzalisha mifugo inayolenga kuzalisha nyama bora na salama kwa wote na sio kwa makundi fulani fulani. Nyama inazalishwa kutoka bodi inashughulika na kuhamasisha uzalishaji wa nyama yenyewe kutoka kwenye mifugo, usindikaji, biashara yenyewe na hata kwa walaji. Kwenye mifugo tunahimiza wafugaji wafuge mifugo inayokuwa kwa haraka, waitunze vizuri, iweze kuzalisha nyama kwa wakati, na inapofikia kipindi cha kuvunwa waivune mifugo, wasisubiri mifugo iwe imeshazeeka kiasi kwamba haiwezi kuzalisha nyama bora kwa ajili ya mlaji. Mifugo kwa mfano, mathalan tuchukulie upande wa ng'ombe. Ng'ombe tunashauri angalau miaka 2 mpaka 3.5 awe ameshafikia uzito wa kutosha kuvunwa na kwa ajili ya kuzalisha nyama bora. Na huyu ng'ombe akishazalishwa hapo, tunasema basi tunahamasisha achinjwe katika machinjio zenye viwango ambazo zinafuata viwango vya kimataifa kwa ajili ya uzalishaji wa nyama, sio hizi machinjio ambazo ni za hovyo hovyo. Na baada ya kuzalishwa katika machinjio hizo, tunasema nyama hiyo kwanza ipoozwe kabla haijapelekwa kwenye maduka ya kuuza nyama kwa ajili ya mlaji. Nyama inaweza ikapoozwa kwa kati ya siku 1 mpaka siku 4 kabla haijauzwa. Najua Watanzania wengi tunapenda kula nyama ya siku hiyo hiyo, wanasema nyama ya leo leo. Nyama ya leo leo sio nyama, bali ni misuli. Kwa hiyo Watanzania wengi huwa tunakula misuli badala ya kula nyama. Nyama ikiachiwa ikakaa vizuri kwenye ubaridi uliopimiwa vizuri kwa siku 1 hadi 4, ukiila inakuwa nyama imeshajiunda kuwa nyama. Lakini ukila kama kwa uangalifu ile nyama tunayonunua ya leo leo, utaona kama vile kuna mizizi mizizi, kama wale wanaokula maembe yenye vizizi vizizi, basi na nyama inakuwa hivyo. Nyama iliyojiunda ikawa nyama, unakula inakuwa kwenye bonge, unasikia mdomoni kwamba unakula nyama. Kwa hiyo nyama hiyo ikishaingia kwenye maduka, tunashauri pia maduka yaandaliwe vizuri, na tunahimiza walaji waweze kudai nyama bora katika maduka yaliyoandaliwa vizuri. Maduka hayo watu wasikate nyama kwenye magogo. Unakuta gogo linaingia dukani kwenye duka la kukatia nyama kubwa refu kama mimi. Baada ya mwaka unakuta ni fupi. Vile vipande vimeenda wapi? Vitakuwa ndani ya tumbo lako wewe msikilizaji na ndani ya tumbo langu. Na vile vipande haviendi peke yake, vinaingia pia na wadudu. Lile gogo haliwezi kusafishika. Kwa hiyo tunahimiza wenye maduka yale wawe au na mashine ya kukatia nyama au wawe na vibao maalum mallets kwa ajili ya kukatia nyama, na visu maalum kwa ajili ya kukatia nyama vipo. Sio kila aina ya kisu unakata nyama. Ukikata na kisu butu, mifupa inapasuka pasuka, inaingia ndani ya nyama. Ile nyama inakuwa sasa vile vifupa vilivyopasuka vinakuwa kama ni silaha ya kumuumiza mlaji. Kama sio mdomoni, basi itamuumiza tumboni. Ni kitu ambacho sisi bodi tuna discourage, tunakatisha tamaa watu wasitumie hivyo. Walaji sasa tunawahimiza wakienda kwenye maduka waweze kudai nyama bora na salama kutoka kwa yule anayewa supply. Wakienda wawili watatu, wakiendelea kuhamasisha, bwana tunaomba utukatie kwenye mashine, mbona unakatia kwenye magogo? Mwisho wa siku tunategemea kwamba hawa walaji watashawishi soko. Katika nchi za Ulaya walioweza kubadilisha mifumo ya ulaji kule ni walaji na sio wafanyabiashara wala sio sheria. Walaji wakikataa bidhaa yako, unajua kabisa unatoka sokoni. Kwa hiyo itabidi utimize matakwa. Kwa hiyo sisi walaji wa nyama tunahamasishwa tuweze kudai nyama bora na salama kwa wale wanaotuuzia. Asante sana.
Sehemu ya mwisho kabla hatujaingia kwenye sehemu ya mwisho, kabla hatujaingia kwenye mifugo yenyewe, ni sehemu ya bidhaa za ngozi. Naona kuna viatu vizuri super kabisa. Jina unaitwa nani?
Ndugu mtangazaji, mimi naitwa Nelson Kilongozi, ni mratibu wa uendelezaji zao la ngozi nchini toka Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi.
Hapa umetuletea nini Kilongozi Nelson?
Mimi hapa hii ni hatua ya mwisho, labda nieleze kimsingi
Kifupi, kwa sababu muda tunao mchache sana.
zao la ngozi ni zao muhimu katika mazao ya mifugo ambayo yanachangia katika kuleta kipato kwa mfugaji, kwa mfanyabiashara na ni sehemu kubwa ya inaleta ajira kwa Watanzania walio wengi. Na mlolongo wa thamani wa uongezaji wa thamani wa zao la ngozi unaanzia kwa mfugo mwenyewe. Mfugo wenyewe tunataka ngozi iliyo bora ipatikane katika mfugo uliotunzwa vizuri, ng'ombe aliyofugwa vizuri, mbuzi aliyofugwa vizuri na kondoo aliyofugwa vizuri. Baada ya hapo, ngozi hiyo ikimalizwa kuondolewa katika mnyama katika njia iliyo sahihi, inakaushwa.
Inakaushwa kwa frame ama inakaushwa kwa chumvi. Kama unavyoona hapo tumekausha kwa ngozi kwa frame pale na ngozi kwa chumvi. Lakini ikitoka pale inaingia kiwandani. Kiwandani tunaondoa manyoya. Hii ni ngozi ya mbuzi. Tunaondoa manyoya alafu tunaweka chemical ya kuifanya iwe softer, iwe laini zaidi kabla ya kuingia katika usindikaji. Baadaye tunaingiza kiwandani tena, inatoka ngozi ambayo imekamilika. Hii ni ngozi ya mbuzi ambayo iko tayari kutengeneza bidhaa za ngozi. Baada ya kukamilika hapa, unaweza kuweka rangi yoyote unayotaka. Unaona kama kiatu hiki rangi yake, unaweza kuweka pattern, ukaweka maua kwenye ngozi ile, tayari unatengeneza bidhaa za ngozi. Hapo unaweza kutengeneza bidhaa za ngozi kama viatu, kuna aina nyingi za viatu, unaweza kutengeneza sendo, unaweza kutengeneza jaketi, unaweza kutengeneza mikoba ya kina mama. Kwa hiyo zao la ngozi lina matumizi mengi na ni muhimu sana.
Sehemu ya mwisho katika banda hili la Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi ni sehemu ya mifugo halisi ambayo imeletwa hapa. Niko mbele ya Nangaramo LMU, matokeo makubwa sasa kilimo ni biashara. Kuna ofisa atanitambulisha jina lake,
Naitwa Bwana Isa Nambwalaja Hamisi. Mimi ni meneja wa shamba la kuzalisha mifugo Nangaramo. Tunazalisha ng'ombe wa maziwa. Hao ng'ombe ni chotara, kwa hiyo tunawaita mitamba. Mitamba ni ng'ombe ambaye hajazaa. Kwa hiyo hao ng'ombe tunazalisha kwa kutumia dume bora la kisasa wa maziwa, wale tunaoita ng'ombe Ulaya, yaani kutoka nchi za nje za Ulaya. Tunawapandisha kwa kutumia njia ya kitaalamu tunaita cross breeding, yani kuweza kuboresha ile mbegu yetu ya kienyeji. Kwa hiyo dume la kisasa kama unavyoliona pale, tunapandisha kwa dume kwa jike la kienyeji, na tunaweza kupata mazao hiyo tunaita mitamba, wale kama mnavyoweza kuwaona wale pale. Hao wanakuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, anarithi vinaswaba 50% kutoka kwa baba yake, ambao ni uwezo wa kutoa maziwa mengi kuliko mama yake. Vile vile kwa upande wa pili, anarithi vinaswaba 50% kutoka kwa mama yake. Hiyo vinaswaba vya kutoka kwa mama yake ni ile hali ya kuweza kuvumilia hali ya joto, malisho duni na magonjwa mengi katika nchi zetu za Kiafrika au nchi zetu zinazoendelea. Kwa hivyo basi, mkulima tukishapata hayo mazao tunayasambaza kwa wafugaji wetu ama wakulima wetu. Manufaa wanaoyapata makubwa ni kwamba wanapata maziwa mengi kuliko kuendelea kufuga ng'ombe wa kienyeji. Kwa hiyo ana uwezo wa kuongeza kipato, kwa hiyo anafanya biashara kupitia maziwa na kuweza shamba letu kutimiza kauli mbiu ya mwaka huu inayosema matokeo makubwa sasa, kilimo ni biashara, kwa kupitia kuuza maziwa. Katika kutimiza azma yetu ya kueneza mifugo, kwa kweli shamba letu limepiga hatua kubwa sana, kwa sababu shamba limeanza zamani tangu mwaka 1982. Tumeshaeneza zaidi ya mitamba 1000 mpaka sasa. Mmoja wetu wa mdau wetu mkubwa ambaye amenunua mifugo pale kwetu shambani ni huyo hapa mnayemuona, atajitambulisha mwenyewe na atasema kwamba ng'ombe amepata lini kutoka Nangaramo na amenufaika na nini. Karibu mdau.
naomba ujitambulishe.
Asante. Mi naitwa Mwanahawa Rajabu Mringo, natoka shule ya msingi Tulieni, ni mdau wa shamba la Nangaramo.
Wewe mdau kama wewe Mwanaidi ama shule yenu ya Tulieni ndio wadau?
Shule ya msingi Tulieni ndo wadau.
Wewe sasa ni dada mwanamke, wewe na ng'ombe wapi na wapi? Yaani watu washazoea mambo ya ng'ombe, mifugo ni mambo ya wanaume. Wewe mwanamke kutoka shule ya msingi ya Tulieni unatulia na ng'ombe kweli?
Natulia, mi ndo mwalimu wa mifugo nawasimamia.
Mwalimu wa mifugo mwanamke bwana, huku Mtwara Lindi sio mchezo huku, hamna mwanaume wala mwanamke.
Ndio. Ndio.
Mwanamke mrembo kama huyu ndio mwalimu wa mifugo anaowasimamia. Hebu tueleze kidogo kuhusu hii mitamba kwa upande wa shule yenu pale Tulieni.
Ehe, huu mradi tulianza mwaka 96. Tulienda shamba la Nangaramo, wakanunuliwa mitamba. Kwa hiyo huyu unayemuona ng'ombe ni mzao wa tatu. Na maana tulinunua bibi yake, huyu ni mjukuu.